Wengine ni magonjwa, wengine kuita Bwana. Oh, hallelujah. Thank you my Father, thank you my Holy Spirit. Asante Bwana Yesu, asante Baba, asante. Simon Mesia. Nguvu za Mungu ziko ndani ya Masihi. Nguvu za kila nguvu za giza. Nguvu ya uponyaji kabisa, nguvu ya magonjwa. Nguvu ya uzima ingie ndani ya wagonjwa majira haya. Nguvu ya uzima ingie ndani ya wagonjwa majira haya. Nguvu ya uzima ingie ndani ya wagonjwa. Nguvu ya ufungulivu ingie ndani kwa watu waliofungwa. Katasekete, rikapapapapa, rikapo, riapo, riapo. Yes. Waliofungwa wanatangaza kufunguliwa kwao. Waliokamatwa kuachiliwa.
Unaweza, unaweza Jehova. Riboshanarabasika, riketerebobo, riboshanarabasaya, ribosekerebosia, reboboshakarabasekerebosaya, rikatarabasekete.
Yesu Mesia, Yesu, Yesu Mesia, Yesu, Yesu Mesia, Yesu, Yesu Mesia, Yesu Mesia, Yesu Mesia, Yesu Mesia, Yesu Mesia, Yesu Mesia, Yesu apewe Bwana, Yesu apewe Bwana,
Apewe mateso.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Tumpe Yesu wote makofi kwa Yesu. Oraposi. Namuona Yesu akishughulika kwa matatizo ya watu. Yesu angalia ukubwa wa tatizo lako, bali uangalia uponyaji wako, uangalia ufungulivu wako. Lazaro alikufa, alizikwa takribani siku 4, yupo kaburini. Kina Martha na Masa, kaka dada yake Lazaro, anamwambia Yesu, ni siku 4 sasa tumezika, yuko kaburini ananuka. Yesu akuangalia unukaji wa Lazaro, bali alisema lazima ukuu wa Bwana utimilike. Akamwambia Lazaro, toka kaburini, na Lazaro akatoka.
Akawaambia, mtoeni sanda. Wakamtoa, lakini haikuisha. Akamwambia, mtoeni leso usoni mwake ili auone utukufu wa Bwana. Leo leso ya gizani Yesu ameiondoa ili uone baraka mbele, uone uzima mbele, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele.